Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea, na hii si mara ya kwanza. Hii ni kama mara ya pili au ya tatu kumkuta swala kama hili Harmonize Konde Boy. So siku ya leo ni kwamba kuna video nyingi sana zimesambaa huko mitandaoni. Ni kwamba ukipita katika mitandao ya kijamii obviously utakutana na video nyingi sana zinazomuonyesha bidada fulani hivi ambaye ameamua kuconfess upendo wake kwa Harmonize Konde Boy. Bidada huyu anadai kwamba yeye ni mfanyabiashara na pia vile vile anafanya biashara Tanzania na Dubai, na hivi karibuni tu alikuwepo yuko Dubai, lakini ilibidi arudi Tanzania kutokana na kitu ambacho kinafahamika kwa watu wengi ambao wanamzunguka kama vile familia na mpaka mpenzi wake, kitu ambacho kilimwacha hoi mpenzi wake siku hiyo kukuta kwamba anaitwa Harmonize. Yani huyu dada alikuwa yuko na mpenzi wake, lakini kwa bahati mbaya akamuita mpenzi wake Harmonize. So bidada huyu bwana ni kwamba ameconfess au amereveal na kuweka wazi kwamba yeye ni kwamba anamhusudu sana Harmonize, yani anampenda sana Harmonize, na kitu ambacho anachokitaka huyu dada ni kwamba kusita kuweka wazi hisia zake kwamba anampenda kimapenzi na anatamani azae naye. Yani kitu ambacho yeye anachotaka ni kwamba anatamani azae na Harmonize. So bidada huyu bwana ametrend sana aisee siku ya leo tokea afanye interview hiyo akiwa anazungumzia hilo swala, kitu ambacho kimeonyesha kabisa kwamba ni vitu fulani hivi, ni yale mapenzi ya hali ya juu, yani kuanzia kwenye ushabiki na mwisho wa siku mtu anatamani mpaka kuzaa na mtu ambaye anamkubali au anayemsupport katika career yake ya mziki. So bidada huyo bwana amezungumza mambo mengi sana, na hilo ni moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza, na anadai kwamba hata familia yake inafahamu jinsi gani yeye anavyomkubali Harmonize. Na pia vile vile akatilia mkazo akidai kwamba yeye hana mpango wa pesa wala hana mpango wa chochote kile wala umaarufu. Yeye anachotaka ni kwamba tu ujumbe ufike kwa Harmonize, ajue kwamba huyu bidada anampenda na anatamani kuzaa naye. So hebu msikilize hapa kidogo.
Kwamba nahitaji kuzaa naye Harmonize. Yeah, nataka niwe na damu yake kutokana na mkubali na nampenda.
Ya, hayo ni moja kati ya maneno ambayo bidada huyu bwana amefunguka huko mitandaoni, na vipande hivyo vya clip bwana vimetrend kweli kweli. Sasa tumecheki hapa, page ni nyingi sana kiukweli zimeandika kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana huyu dada ametoka Dubai kwa Lulenge au Dubai hii ya wapi sasa? Connection anasema kwamba connection na kifutu, mwambie azalishe huku. Kuna mtu mwingine hapa amekuja naye pia akaposti, huyu hapa ni habari trending, ameandika kwamba bwana mrembo kutoka Dubai ataka damu ya Harmonize, yani mtoto. Vipi wadau? Brianna, je, watu wameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa mfungua kodi amesema kwamba bwana dada katoka Dubai kaja Bongo kumzalia Harmonize Bakhresa mtoto. Bwana, lakini pia vile vile page ni nyingi kama nilivyokuelezea. Official Mtani amesema bwana mrembo katoka Dubai amekuja Tanzania kwa ajili ya kumtafuta Harmonize ili tu amzalie mtoto. Pia vile vile Dr. Gossip ameandika hivyo hivyo pia, naona page nyingi sana zimeandika the same thing. Lakini ukiachana hilo sasa, maoni pia ya watu yamekuwa ni mengi, yani page nyingi sana bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation ambayo kwa namna moja au nyingine imeshangaza watu wengi. Sasa kwa mujibu wa maoni hapa bwana, comment section ime blow up, ni kwamba kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na swala hilo la bidada huyu kuamua kujitokeza na kusema kwamba yeye anachokitaka ni kuzaa tu na Harmonize. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Bahet Mimis amesema kwamba bwana, kwa Bakhresa watu ana shida na watoto, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba Dubai hakuna watu wenye sugu za mikono kama huyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana tuko wengi mwanzo sisi wa Kenya tufanye kazi huku. Kuna mtu mwingine amesema bwana Dubai gani tena, mbona kama wa kule kwa Mboka. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Dubai ya mchongo au beki tatu wa Dubai, ameuliza hivyo, anakwenda kwa jina la Asma Sharukh. Kuna jamaa mwingine anasema kiukweli siaote sisi wote tunampenda ila sio kuzaa naye, yuko na mwanamke au hujui hilo? Huyo ni Fatuma 3398 amemsihi tu huyu bidada kwamba Ni kama vile disrespect kwa namna moja au nyingine, ni kama vile amemdharau Brianna kwa yeye kuja kutangaza kwamba anataka kuzaa na Harmonize, wakati ukizingatia ni kwamba Harmonize bwana yuko na mpenzi wake. Kwa hiyo ni kama kitu fulani hivi ambacho hakijakaa sawa kwa namna moja au nyingine. Lakini page nyingine ni mtu mwingine ni hapa anaitwa Tabu 5976 amesema bwana, kiukweli haya ni makubwa dunia hii, Harmonize njoo huku kuna ujumbe wako. Kuna mtu amesema bwana kajisema mwenyewe huu mwaka wake, mtamwambia nini? Huyo ni anaitwa Lea Asimwe ameandika hivyo. Ida Hatunai amesema kwamba bwana Konde anachelewa, mbona toroka kidogo, njoo umuone mtu wa kutoka Dubai. Isaya 1766 anasema kwamba bwana, pole sana dada, mwenzako anapenda wazungu tu. Sasa kazi kwako, badilisha muonekano uwe mzungu labda. Kuna mwingine anasema dai bwana, kweli hii ndio bongo. Huyo anakwenda kwa jina la Ngamale Juma ameandika hivyo. Fatuma 3398 amerudi sana anasema bwana, huu mwaka kweli ni wetu. Kuna mwingine amesema kwamba bwana jamani, imekuwaje tena jamani, mbona Bakhresa wamemuandama hivyo, kwani inaendeleaje? I say natoka YouTube kuangalia interview, yani kweli bongo kuna vichaa. Huyo anakwenda kwa jina la Moni Keki 155. Huyu hapa anaitwa Adra Abdallah anasema kwamba bwana kwamba akiweko na bwana wake anamkumbuka Hamo. Huyu ameshangaa sana kuna hivyo kwamba inakuwaje huyu binti, maana kuna sehemu katika hii interview amesema kwamba hata akiwa na bebi wake huaga anamkumbuka Harmonize, na kuna siku alishawahi kuteleza na kumuita bebi wake Harmonize. Lakini pia vile vile bwana, kuna comment nyingine hapa anakwenda kwa jina la Cleo Perfecto anasema kwamba bwana Dubai ni Akasulu Kigoma, sasa Hamo anaweza tembelea uchafu kama huo. Neema Lema 22 anasema bwana, hii nchi zimeisha kaa, kwani kasikia huyo Harmonize hana mtoto au Brianna haingii leba? Ameuliza hivyo. Jason Mkubwa amesema kwamba kiukweli sasa watoto wazuri wako Tanzania. Alishindwa kuwatia mimba, hana hata haya, utakuwa kazi za labda uwe mfanyakazi wa ndani. Kuna mwingine anasema kwamba kuna mtu anasema bwana kweli hapo Harmonize kazi anayo, huyo ndo Bakhresa. Kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina hapa la Mary Misa 923 anasema huyu nisha okay, tuishie hapo. Kuna jamaa mwingine anasema kiukweli bwana, naomba mtutolee upumbavu, huyo mtu wa Buza ndio mnatuambia kwamba ametoka Dubai. Yani watu wengi sana wamekuwa hawamuamini huyu bidada alivyokuwa akidai kwamba ametoka Dubai, na lengo la kutoka Dubai kuja Tanzania ni kwamba anataka tu kuzaa na Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akimpenda kwa muda mrefu. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Na hii issue bwana kidogo imeshangaza watu wengi sana. Ukiwa kama mdau wewe unalizungumziaje hili? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.